Maadui wamechukua sadaka, wamezika nafsi yako, wamezika nafsi yako, wakasema nataka kukomeshe, wasema nataka kukomeshe, wasema nataka kukomeshe, wasema nataka kukomeshe. Naona ndio, ndio. Nyie akina nani nataka kumkomesha? Akina nani? Nani mnasema unataka kumkomesha huyu? Nasema na nyinyi kina nani mnataka kumkomesha huyu? Kwa jina la Yesu. Amen. Inua mkono wako, inua mkono wako. Tulia, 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 tulia. Mungu amefanya. Huyu wamemtolea sadaka, wanasema nataka mkomeshe. Naona watu wanasema tunataka tumkomeshe. Tunataka tumkomeshe. Wanasema najifanya. Nyie akina nani mnasema najifanya? Naona kuna watu karibia watatu wametoa sadaka kwa ajili yake. Wao wanasema nataka mkomeshe. Nyie akina nani mnataka mkomeshe? Akina nani? Nani? Nani mnasema nataka kukomesha? Nani? Na wawasha moto ambao hujawahi kuona huu moto. Washa moto mara saba. Nasema kina nani mliotoa sadaka mnasema nataka mkomeshe? Nani nyie? Nani? Nani?
Kanafuatilia, kanafuatilia.
Kanafuatilia nini?
Wewe, tuachie kazi yetu, tuachie kazi yetu,
Eh? Mike iko wapi? Ongeza. Nini?
tuachie kazi yetu. Unafuatilia fuatilia mambo haya kuhusu, so unafuatilia nini sasa? Mwache kijeuri eti kinamiliki,
Mnasikia hivi vitu eh?
kinamiliki miliki, yani kinajishaua shaua, kinamiliki, yani kina uwezo mkubwa, lakini tulishika, tulishikilia, hatuachii. Yani hawezi kumiliki chochote huyu. Angekuwa mbali, angekuwa na majumba magorofa, magari ndo usiseme.
Ah, mnaona tunapohubiri tunamaanisha maana yake.
Wewe, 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 wewe.
Unasikia hivi?
Tena ujitulize. Kwa makini sana. Unaweza ukaenda sehemu mbaya.
Eh? Unasema?
Una na sehemu mbaya, yani unagusa moto sio wenyewe.
Hebu kaa kidogo, kaa kidogo, kaa kidogo, alafu tukiingia tunamaliza. Yaani leo aliyokuchelewesha tutaua leo. Eh? Kijana vipi? Mbona unaogopa? Weka mic hapo.
Yaani hela zile yani ni nyingi. Sasa tukimpa yani hata pakuweka hawezi kuweka, acha akae vile vile, akae hivyo hivyo, awe vile vile, yani watu wakimuona wamuone vile vile, hajabadilika, hana nyumba nzuri, hana watoto wa maana, yani watoto hovyo wote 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 wote, unaona hamna kitu, watoto wanakuwa ovyo, unajua ovyo, ushawahi kuona
Kushikilia hivi mama unashikilia. Nimefundisha kushika, shika hivi.
wewe? Yani
Sasa sikiliza. Wewe si umeshaongea? Na mimi nataka niongee.
sijamalizana na wewe,
Hujamalizana na mimi?
sijamalizana na wewe, sijamalizana na wewe, sijamalizana na wewe.
Ongea basi, ongea. Ongea, unataka kusemaje? Unataka kusemaje sasa?
Hichi kimama, hichi kimama hichi, kwanza watu wanakielewa.
Yaani muda wote wanataka akipe maisha, chenyewe tunakifunga. Hawezi kupewa huyu maisha jamani. Ataticha, ataharibu, atavunja hawezi jamani.
Haya, leo anapewa. Leo anapewa. Jamani, leo anaweza. Hebu sema jamani, leo anaweza.
Hawezi.
Sema jamani, leo anaweza.
Hawezi.
Sema jamani, leo anaweza.
Hawezi. Hataweza. Hataweza.
Sasa kama hataweza, wanaongea wanalia.
Hata tutaongea. Tutaenda wapi sasa jamani?
Eh?
Tutaenda wapi?
Mkale majani, mkale majani.
Zile hela tulikituma kake kitoto chake kifanye kazi zake. Yaani tulikichukua na aibu bila chenga. Tukakichukua tena saizi yake kile kitoto kiko wapi?
Je, mnaogopa au ni kitu gani?
Kile kitoto kiko wapi?
Mlikichukua kifanyeje?
Tulikichukua tukakipa kazi kishughulikie mama yake.
Sasa kawaje?
Sasa kitoto kile umekuja kichukua wewe hapo, kiko wapi kwanza?
Nimekichukua mimi? Niko hapa.
Kiko wapi?
Nani huyo?
Nipeni huyo mtu.
Yuko hapa.
Mimi hapa, mimi ni bibi yake, bibi yake mzaa baba.
Kwa hiyo mimi nimemchukua mtoto wake, nimemchukua.
Mimi wewe hapo, wewe ndo ulinituma, wewe ndo uliniambia niende nimrudishe, sio wewe hapo gani?
Nimemchukua.
Ni gani wewe hapo, kimtu kifupi, pumbavu, kifupi kabisa hichi.
Unatokana namna hiyo na kupiga.
Nirudishie, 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 kiende kikamshughulikie mama yake aweze kuwa tajiri wewe.
Asimamisha hapo tumuone.
Wewe kirahisi tu. Wewe
Jamani, mnaona kazi ilivyo ilivyo?
kulia huko huko.
Mnaona kazi ilivyo eh?
Yaani mimi eti bibi yake nateseka, eti yeye mama yake anamtaka mtoto wake eti ili akae tajiri.
Oho.
Wewe gadi wewe. Subiri. Anahitaji moto. Siko wapi? Siko wapi hicho kigadi chenyewe?
Kiko wapi kinani?
Kigadi chenyewe hicho kiko wapi sasa? Mbona sikioni?
Eti kigadi chenye kiko wapi? Ukione si niko hapa.
Sioni. Sioni. Sioni macho yangu. Macho yangu hayaoni.
Kazi kwa
Macho yangu jamani, naomba macho yangu basi. Nipe tu macho tu. Basi mimi nitaondoka zangu. Nitaenda kule, nitaenda kuwaambia kimechukua kimtoto chake. Kimechukua kimtoto chake jamani, mimi nitafanya nini jamani? Ai. Ewe. Ya, huyo baba mtu. Mungu awasaidie sana kwa sababu hicho kibaba hicho hata sijui yani mtoto wa kwangu mwenyewe nikamfungasha fungasha yule pale yupo kwenye makaburi huyo Juliani.
aleta hapa, hakuna leta hapa. Sisi ni kuua.
Wewe Juliani mwanangu, mwanangu wa kiume wewe wa kwanza unakuja kuona mwanamke, ninaomba hapa ovyo, nitakuja kuniharibia kazi zangu, ilikuwa siri sana wewe.
Juliani naye anakuja hapa.
Mimi huwezi kunijua kama niko hivyo. Wewe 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 pi wewe, eti kijibredi ganda hicho kinani nyama nyama yake
Haya, funga kinywa, toka. Toka.
wewe tena, nirudishie macho yangu, nirudishie macho yangu,
Toka. Toka. Hakuna macho napofusha yote hayo macho.
macho yangu, macho yangu.
Napiga. Funga kinywa utoke. Toka. Toka, usimshike tena. Haya, rudisha haki yake. Rudisha uchumi. Rudisha kila kitu. Na wapiga wachawi wote. Rudisha mali zake. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha kila kitu. Rudisha, acha mikono, rudishie. Aya, rudisha, rudisha. Rudisha. Rudisha, fanya haraka. Rudisha, rudisha, rudisha. Fanya haraka, rudisha. Rudisha, rudisha. Rudisha. Hapa sio pa kukaa. Ni kuondoka na kuachia. Rudisha uchumi wake, rudisha, rudisha pesa yake. Rudisha. Rudisha. Choma moto. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Haya, rudisha. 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 Rudisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa moto. Fanya haraka, rudisha. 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 Karapanda. Toka, rudisha. Rudisha kila kitu. Inatosha kuonewa kwa huyo. Inatosha. Leo ni zamu yake. Toka. Rudisha mali zake. Rudisha watoto wake hadi Juliana huyo. Yoyote mtoto wake aliyekamatwa na wachawi na tuma radi na wapiga wote. Rudisha. Rudisha. Toka. Toka. Haya, bado hayo. Hayo maumivu yako kwenye moyo, toa sumu. Toa sumu nje. Toa sumu nje. Toa.
Sumu nje. Toa sumu nje. Toa. Toa. Toa sumu nje zote. Jamani, utawala ulikuwa ni mkubwa mno. Kwa lazima afunguliwe kabisa. Toka. Toa haraka. Marufuku mshika huyu mama tena. Toka. Toka. Rudisha kila kitu cha kwake. Hapa sio mahali pa kukaa. Marufuku. Ni mradi amekuja kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Hii mlimwendea kwa waganga na yeye amekuja kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Zile sadaka mlizosimamisha juu yake zinanena mabaya, nazipiga. Nazipiga. Piga piga, alikuchelewesha, alikwenda kwa mganga, alikwenda kokote, ni saa yako ya kufunguliwa. Yeah, nimeamuru nguvu ya Mungu inapita, inapita, inapita. Omba, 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 omba.